Naam bwana, karibu tena mtazamaji wa Mdogo Media, chaneli yako pendwa ambayo inakusogezea kila habari za kimichezo mezani kwako. Lakini pia nipende kuwapongeza wale ambao tayari washabonyeza neno subscribe na kupiga hiyo alama ya kengele iliyotokea. Lakini kwa wale ambao bado hawajafanya hivyo, basi niwaombe tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, lakini pia usahau kubonyeza hiyo alama ya kengele itakayotokea baada ya kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata kila habari za kimichezo hapa nchini Tanzania na pia nje ya Tanzania. Lakini pia niwakumbushe kwamba usahau kulike video hii na kutuachia maoni yako hapo chini ya comment section. Je, unatufuatilia kutoka mkoa gani hapa nchini Tanzania au unatufuatilia kutoka nchi gani? Bwana Ricardo Momo ameweza kufichua hili ndani ya Wasafi FM akisema kwamba Dickson Job kuna dili linaendelea kati yake na klabu ya Wekundu wa Msimbazi ama Simba Sports Club, na kama tunavyofahamu Simba wana nafasi za kusajili wachezaji watatu kabla ya kuelekea hatua ya robo fainali ya CAF Champions League. Sasa mmoja wa wachezaji waliokuwa wakiwindwa na klabu ya Simba Sports ni mchezaji Dickson Job kama alivyofafanua mchambuzi Ricardo Momo, ambaye habari zake huwa ni za ndani kabisa na pia akieleza habari zake huwa zinakuwa na uaminifu. Sasa Dickson Job anapoelekea anakuja kutua klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Wewe kama shabiki una maoni gani kuhusiana na swala hili la Dickson Job kutua Wekundu wa Msimbazi? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia usahau kulike video hii na kushare, lakini pia na kucomment hapo chini. Lakini pia nikukumbushe wewe ambaye hujasubscribe, tafadhali bonyeza subscribe hapo chini ya video hii ili tuweze kuwa pamoja.